Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chukua faida hii, itakusaidia. Usiseme dawa zipo, usiseme miti haipo, miti ipo, ila watu wamezoea kuchuma dawa kama mboga. Usichume dawa kama mboga, chuma dawa kwa taratibu zake. Njoo na ulezi, njoo na mtama, njoo na nafaka yote katika huu mti unaitwa mnuja minze. Mti unaitwa jamani mnuja minze, una faida nyingi, ila mimi leo nitatoa kwa upande wa kuondosha nuksi na matatizo kwa wale ambao wana matatizo, shida mbalimbali, mikosi, vifungo, mambo yao yamefungika. Njoo na ulezi ama mtama katika mti huu wa mnuja minze. Omba kupitia jina la Mwenyezi Mungu, mtangulize Mungu kwamba nimekuja katika mti wako uliumba wewe, nimekuja na swadaka. Hii sadaka naitoa katika mti, lengo ni kwa ajili ya kuchimba kwenda kutengeneza dawa hii. Kusudio langu mimi na matatizo, nimefungika katika mambo yangu, kazi zangu, biashara zangu. Nilikuwa nafanya kazi lakini kazi nimeachishwa, bosi hataki kunirudisha kazini. Yani yale unayotaka wewe utaongea. Ukimaliza tupa ulezi huo katika mti huu au nafaka uliokuja nayo. Baada hapo utachimba mizizi yake, nenda nyumbani katengeneze. Ukitengeneza vizuri, basi tumia kuoga asubuhi na jioni. Hii mujarabu swahihi, na kuambia mujarabu swahihi. Miti iko mingi, elimu za miti Mungu katujalia. Kwa hiyo nimeonelea leo nimeingia porini, basi niwape faida ya mti unaitwa mnuja minze. Unalalamika una nuksi, mikosi, matatizo hayaishi nini na nini, tumia mizizi ya mti wa mnuja minze, tumia kukoga asubuhi na jioni, utaona ajabu ndani yake. Ikiwa hujapata mti huu, unahitaji dawa zilizokamilika zingine au dawa hii, basi utawasiliana nami Maalim Jailani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.